The first thing I want to say, thank you very much. Asante sana. In the year 2011, on 21st of October, you introduced me to this game of politics. Na kutoka hapo, you have mentored me through. I stand here, Your Excellency, in the same field where you gave me a chance kuongelesha hao wananchi, kusema asante sana. Thank you for holding my hand for the last 12 years. Thank you for mentoring me. Thank you for giving me a chance to serve in your government as your Minister for Roads and Transport. It's a great honor. Na nataka kusema asante sana. Your Excellency, si unajua mimi ni mtu squatter kutoka Embobut. If you did not do what the Bible says in Matthew, you became like a mustard seed. Ile Biblia inasema itamea ikuwe mti kubwa na people can perch on it and it can be able to have life. Many of us are hanging on you because of the work you did across our country. You built a strong leadership. You came in and made a difference in our nation with an agenda. Na sisi tumepata nafasi to live our dream because of what you did to make sure that we get this opportunity. Your Excellency, mi nataka kushukuru watu wa Elgeyo Marakwet. Mimi walinichukua, wakanichunga, wakanipigia kura for three terms, and that's why I have a chance today to serve here. So kwa watu wote wa Elgeyo Marakwet County, amache ale kongoi kabisa. Kongoi amu kiaribo ak abirwok kura. Mami betut nekiatinye chini ya 75%, kiataune 75%. By the time ketere 2022, kiabirwok kura almost 90%. Ko amache alecho kongoi kabisa. In fact, I am so attached to these people, Your Excellency. I can't imagine what will happen in 2027, ati sijui jina yangu haiko kwa ballot. I don't know nitakaa namna gani, lakini nataka kusema asante sana kwa ile kazi umenipatia, Your Excellency. Mimi nitafanya kwa bidii. Mimi nitahakikisha ya kwamba nimechunga nchi yetu kwa mambo ya barabara na usafiri. Your Excellency, unajua tuko na shida kadha ya mambo ya barabara. Hawa watu wa Elgeyo Marakwet County tumeketi chini na viongozi wao, ukisikia wakiongea hivi, tumeongea na hawa na hakuna haja ya kurudia hapa kwa sababu wewe ni rais wa Kenya, lakini umezaliwa sehemu hii. Hakuna haja nikuje nikuhesabie mabarabara hapa, na hakuna kitu yenye mimi naomba, Your Excellency. Ile viongozi wote wameomba, mimi ndio nakusaidia kutimiza. Sasa siwezi kuja hapa niseme utusaidie pale, utusaidie pale. Niliwacha hiyo kazi, nimewachia Kisang, nimewachia Kangogo, nimewachia Gideon, nimewachia Adams na Ng'elechei. Hawa ndio kuomba hivyo pamoja na governor. Mimi kazi yangu ni kusaidia wewe kuhakikisha we are implementing government projects. The last thing, Your Excellency, I want to say is that we will be faithful to the resources you've given us to make sure that it makes a difference kwa lives ya watu wetu. Na kwa sababu wewe umetuheshimu, umekuja kukaa na sisi, tunaona pia inaenda kunyesha. Sitaki kusema kupita hapo. Mimi nitafanya kazi and I'm very happy. I'm very happy my friends wenye walikuwa wanaongea mambo mingi hapo awali, wamekuona, wametulia, na wameniona, wametulia. Sasa kazi ichapwe. Hakuna kazi hapa. Unajua, I tell these people, hakuna kazi ya Murkomen hapa. Hii ni kazi yako, Your Excellency. I don't take any credit. The work I do here is because wewe umenishika mkono, you are guiding me. And I have assured these people, whether it is Uasin Gishu, whether it is Nandi, whether it's Baringo, whether it's West Pokot, there is no road that is mine, there is nothing that is mine. This job is your job, Your Excellency, and we will do it to the best of our ability, and we will make a difference in our region and our place. The rest of the things, mi nitashikana nao, I'll mentor them where I can, tutashikana mkono, tusukume kazi iende mbele. Kwa hivyo, Your Excellency, kwa hayo na mengi, sikutaka kupita hapo, just take our thanks. Tuseme tumekushukuru na tunasema Mungu akubariki. Kwa hayo na mengi, wacha sasa nichukue nafasi hii. Sorry, nimeambiwa ni recognize PS Mbaika ako hapa, asante sana, na PS Arumonyang ako hapa, asante sana, na PS wetu Mutai, Harry Mutai, asante sana, na all the PSs who have come to join us. Kwa hayo na mengi, sasa wacha nichukue nafasi hii kukaribisha naibu wa rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tupigie makofi. Na nikikaribisha naibu wa rais, Your Excellency, I want to thank His Excellency Rigathi Gachagua. He has been a very close counselor and giving us guidance kwa cabinet.
Na mimi binafsi I have benefited from him. Sometimes wakora wanaenda mahali wananitusi, wanafanya nini? Riggy G amekuwa akisimama imara, anawaweka nyundo kubwa, Your Excellency, na kuwarudisha kwa laini mzuri. Kwa hivyo mimi I am very loyal and I want to appreciate His Excellency the Deputy President for being here today. Asante sana, Your Excellency. Welcome home. Na unajua he is my father-in-law, so I have to be very careful. Thank you, Your Excellency.
Asante sana. Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, baba wetu askofu, viongozi wetu Wakristo na wakaaji wa Elgeyo Marakwet, hamjambo? God is good and all the time. Mnisalimia hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi, yangu tu ni kusema asanti kwa wakaaji wa kaunti hii yetu kwa vile walituombea wakatupatia kura tukapata nafasi ya uongozi. Kwa niaba ya Rais William Ruto na mimi mwenyewe na timu yetu, nataka niseme asanti, kongoi kabisa. Nyinyi mlituombea mkatusaidia.